Kutoka chumba cha habari, nianze kwa kukutakia heri ya Krismas na mwaka mpya 2020 uwe wa mafanikio kwako, familia yako, jamii na taifa. Karibu katika kipindi hiki maalum kinachokupa kumbukumbu ya baadhi tu ya matukio yaliyojiri katika mwaka 2019. Mimi ni Faraja Sendegea. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, kwake mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka wa kuimarisha muungano. Kauli yake ilikuja baada ya Baraza la Mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuridhia kuondoa utozaji wa kodi ya ongezeko la thamani VAT kwenye umeme unaouzwa na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kwa Shirika la Umeme Zanzibar ZECO, huku pia likipendekeza kufutwa kwa deni lenye thamani ya shilingi bilioni 22.9.
Deni lile ambalo lilikuwa Zanzibar inatozwa imedhihirika kama kwamba alikuwa anatozwa VAT mara mbili, ile inolipwa na mamlaka ya EWURA na baadaye wanalipia Zanzibar nao wanalipia ZURA. Kwa hivyo kama vile kuna VAT mara mbili. Kwa serikali imelitafakari jambo hili na sasa imeweka gharama hizi ziwe ni sifuri kwa VAT baina ya bara na Zanzibar. Ni sawa sawa na umeme unakwenda Arusha, ukaenda Mbeya, ukaenda Bukoba, ukaenda Chato, kote huko haulipui VAT hivyo. Na Zanzibar itakuwa hivyo hivyo sasa.
Mwanzoni mwa mwaka 2019 hofu ilitanda katika mkoa wa Njombe na maeneo yake jirani baada ya kuwako mfululizo wa matukio ya utekaji na mauaji ya kikatili ya watoto, ambapo watoto 10 walikufa ama kuuawa katika mazingira ya kutatanisha. Viongozi mbalimbali wakafanya ziara mkoani humo ili kupata ukweli kutoka kwa viongozi na wananchi kuhusu matukio hayo. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Mhandisi Hamad Masauni alikuwa miongoni mwa viongozi waliofika mkoani Njombe. Hii ni miongoni mwa habari kadhaa zilizoandaliwa na Emmanuel Kalemba, mwakilishi wetu huko Njombe, akifuatilia sakata hilo.
Naomba mtusaidie serikali. Mungu Jehova.
Katikati ya mkutano wa naibu waziri na wananchi, ikaanza kusikika milio ya mabomu kutoka sehemu za mitaa ya mkoa wa Njombe kwa kile kilichoelezwa ni wananchi kumbaini mtu anadaiwa kuwa ni mtekaji wa watoto, hali iliyozua taharuki na jazba kwa baadhi ya wananchi ambao waliamua kuandamana kuelekea kituo kikuu cha polisi bila mafanikio baada ya kuzuiwa na askari waliotumia mabomu ya kutuliza ghasia iliyosababisha wengine kupata majeraha na kukimbizwa katika vituo vya afya.
Mtoto ametekwa kwenye gari, wamemfukuzia mpaka kule ng'ambo, wamemfukuzia ng'ambo, wamemshika sio ameweka kituoni, wanaanza kupiga mabomu. Sasa watu tulio wamama tunanyanyasika, tunanyanyasika juu ya watoto kwa ajili.
Kuna mtu ambaye sio mzazi amekutwa amebeba mtoto ambaye sio wake na mtoto analia.
Na imani si muda mrefu mauaji haya yatakoma, na imani hiyo, na kama hayajakoma katika muda ambao sio mrefu sana, maana lazima tuhoji juu ya uwezo wa watu ambao tumewapa dhamana hiyo katika mkoa huu, kwa maana ya vyombo vya usalama. Lazima tuhoji, hatuwezi tu tukakaa tusihoji hilo au tusiangalie hilo.
Wakati polisi mkoani Njombe ikiwashikilia watu 29 wakihusishwa na matukio hayo ya utekaji na mauaji ya watoto, wazazi nao wakaimarisha ulinzi kwa watoto wao, hasa nyakati za kwenda na kurudi shuleni, huku waganga wa jadi wakifanyiwa uhakiki wa leseni zao kutokana na mauaji hayo kuhusishwa na ushirikina, kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola alivyoliambia bunge mjini Dodoma.
Taarifa za awali zinaonyesha ni imani za kishirikina. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wabunge watupe ushirikiano, kwa sababu waheshimiwa wabunge maeneo yale wanayafahamu vizuri. Na nitoe onyo sio kwa Njombe peke yake, kwa Watanzania wote. Naanza kule Njombe, tumeisha baini majina, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya kuwachukulia hatua za kisheria.
Mkoani Kagera, kesi iliyopata umaarufu kwa muda mfupi ya mwalimu kumuua mwanafunzi wake ikafika ukingoni. Ilikuwa ni Machi 6 mwaka 2019 ambapo Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba ilimhukumu kunyongwa hadi kufa mwalimu Resipius Patrick Mutazangira baada ya kupatikana na hatia ya kumuua Sperius Eradius aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi ya Kibeta mkoani Kagera na kumwachia huru mwalimu Harriet Gerard baada ya kutopatikana na hatia katika kesi hiyo. Akitoa hukumu hiyo iliyosomwa kwa muda wa saa 3, jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Lameck Mlacha alisema kuwa mahakama hiyo ilisikiliza ushahidi wa pande zote mbili na kujiridhisha pasipo shaka, ambapo upande wa jamhuri ulileta mashahidi 9 na upande wa utetezi ulileta mashahidi 3. Jaji Mlacha alisema katika kesi hiyo zilibainika hoja 12 ambazo hazikubishaniwa na pande zote mbili za mawakili na kuifanya mahakama hiyo kufikia uamuzi wa kutoa adhabu hiyo na kumwachia huru Mwalimu Harriet Gerard. 2019 ukawa ni mwaka wa machozi kwa tasnia ya habari baada ya kuondokewa na wanataaluma wenzetu kwa nyakati tofauti katika kipindi cha miezi michache. Familia ya Clouds Media Group ilimpoteza mkurugenzi wake wa vipindi na uzalishaji Ruge Mutahaba, aliyekuwa na mchango mkubwa katika tasnia ya habari burudani na ni mtu aliyekuwa na juhudi za kujenga fikra za maendeleo ya vijana Tanzania. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakajitokeza kwa wingi kando ya barabara kuupokea mwili wa Ruge Mutahaba aliyefariki dunia nchini Afrika Kusini alipokuwa akipatiwa matibabu. Shughuli za kuuaga mwili wa Ruge zikafanyika katika viunga vya Karimjee jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Siku mbili tu baada ya mazishi ya Ruge, mtangazaji mwandamizi wa Clouds Media Group Ephraim Kibonde, aliyekuwa pia mwongoza ratiba wakati wa mazishi ya bosi wake Ruge, naye akatangulia mbele za haki na kuzikwa katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Ephraim Kibonde alifariki dunia Machi 7 akiwa njiani kuelekea katika hospitali ya Bugando jijini Mwanza kupatiwa matibabu zaidi baada ya kupata huduma ya awali akiwa mkoani Kagera. Miezi miwili baadaye, tasnia ya habari ikapata pigo jingine baada ya mwenyekiti mtendaji wa IPP na mfanyabiashara maarufu nchini Dr. Reginald Mengi kufariki dunia akiwa Dubai. Mwili wake ulipowasili nchini ulipewa heshima ya kupita katika mitaa kadhaa ya jiji la Dar es Salaam. Mamia ya watu walijitokeza kuuaga kabla ya kuhifadhiwa katika hospitali ya kijeshi ya Lugalo.
Aliamini na kuthamini dhana ya nafasi ya vyombo vya habari kwa sekta muhimu ya demokrasia.
Dr. Mengi si tu alitoa mchango katika maendeleo ya viwanda na kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji, lakini pia alijishirikisha na michezo, ambapo mpaka umauti unampata alikuwa mlezi wa timu ya taifa ya vijana wenye umri wa chini ya miaka 17, Serengeti Boys.
Wakati bado tasnia ya habari ikiwa na kumbukumbu hiyo ya simanzi, pigo kubwa jingine likaipata familia ya Azam Media baada ya wafanyakazi wake watano kufariki dunia katika ajali ya gari wakiwa safarini kikazi. Haikuwa taarifa rahisi kuipokea na kuiamini.
Wale ambao wamefariki ni Salimu Mhando ambaye yeye ni switcher, Florence Ndibalema yeye ni sound engineer, Saidi Haji ni camera operator, Silvanus Kasongo yeye ni technical engineer na Charles Wandwi ambaye ni camera operator. Hao ndio ambao wamefariki.
Rais Magufuli naye akiwa Chato kwenye uzinduzi wa hifadhi ya Burigi akatuma salamu zake za rambirambi.
Ilikuwa tushiriki nao katika shughuli hii, lakini kwa bahati mbaya sana, kwa mapenzi yake Mola, wakiwa katika mkoa wa Singida wametangulia mbele ya haki. Tumuombe Mwenyezi Mungu azitunze roho zao hawa ndugu zetu marehemu saba pamoja na majeruhi waweze kupona mapema.
Ajali hiyo ilisababisha wafanyakazi watatu kujeruhiwa ambao ni Atus Masawe, Mohamed Mwinshehe na Mohamed Mainde, ambao baada ya kupatiwa matibabu Tabora na Arusha wakaletwa hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Hakika tutawakumbuka daima ndugu zetu watano waliofariki kwenye ajali hiyo.
Miezi michache baadaye, mfanyabiashara maarufu nchini Ali Mfuruki, ambaye pia amekuwa kiongozi wa bodi za mashirika na taasisi mbalimbali, akafariki dunia katika hospitali ya Morningside jijini Johannesburg, Afrika Kusini, alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa homa ya mapafu. Kabla ya maziko yake yaliyofanyika katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam, mwili wake uliagwa kwa heshima katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere. Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa alikuwa miongoni mwa watu mashuhuri waliohudhuria tukio hilo.
Tuna safari ndefu ya kuendeleza sekta binafsi hapa Tanzania, na mimi nadhani kwamba kitu ambacho tunaweza tukafanya ni kuendeleza yale aliyoyaanza Ali. Ali aliamini sana katika utawala bora, aliamini sana katika utawala wa uadilifu, na ndio maana mimi niseme tu kwamba sasa hivi ukianzisha kampuni yote hapa Tanzania lazima usaini kiapo cha uadilifu, kinaitwa kwa Kiingereza Integrity Pledge. Hiyo ililetwa na Ali Mufuruki.
Mwaka 2019 umeweka kumbukumbu nzito kwa Watanzania baada ya kushuhudia ajali nzito ya moto mkoani Morogoro. Lori lililokuwa na shehena ya mafuta lilipata ajali na kisha kuwaka moto Oktoba 10. Zaidi ya watu 60 walifariki dunia na wengine takriban 70 kujeruhiwa. Idadi ya waliokufa iliendelea kuongezeka siku kwa siku na kufikia zaidi ya watu 100 baada ya majeruhi wengi waliokuwa na hali mbaya kupoteza maisha wakipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mfululizo wa vifo vya majeruhi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili walikokuwa wakipatiwa matibabu ukawafanya madaktari bingwa wa upasuaji katika hospitali hiyo kutoa ufafanuzi kwamba sababu kubwa ni majeruhi kuungua kwa kiasi kikubwa na kuvuta moshi mwingi uliosababisha athari kwenye viungo vya ndani ya miili yao.
Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa hawa wagonjwa wetu wote ambao walikuwepo pale waliungua kwanza kwenye ngozi zao, na vile vile kibaya zaidi ambao tunaweza kusema ukichanganya moto ambao umekuunguza mwili na ule moshi, huwa tukivichanganya viwili, maana yake hawa wagonjwa ni ugonjwa ambao wanaumwa sana. Kama unapata kidonda kikubwa cha namna hiyo, 90%, saa nyingine 100% kutokana na jinsi ulivyoungua, maana yake sasa mwili wako unakuwa uko wazi, kunakuwa hakuna kinga, kwa sababu ngozi ndiyo kinga ya kwanza ambayo inakufanya, inasaidia mwili wako usipate madhara. Mwili wetu umeumbwa asilimia almost nafikiri 75, karibu 75% ni maji. Kwa hiyo maji yanatoka nje ya mwili, unapoteza maji mengi, kwa hiyo unapoteza vitu vingi.
2019 ulikuwa ni mwaka ambapo Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa alirejea Chama cha Mapinduzi kutoka Chadema ambako alihamia baada ya jina lake kukatwa wakati wa mchakato wa kumpata mgombea wa nafasi ya urais mwaka 2015.
Inafikia wakati ndio maana viongozi wanasema yaliyopita si ndwele, tuanze mapya. Chama cha Mapinduzi ni chama cha siasa, ni chama ambacho kimefungua milango ya kila raia wa nchi hii kuwa mwanachama wa chama hiki. Lowassa ni raia wa nchi hii. Kuhamia Chadema hakumnyang'anyi haki ya yeye kuomba kurudi CCM, kama ambavyo leo akiamua kiongozi yoyote kujiunga na CCM.
Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye naye akatangaza kujivua wanachama wake kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akieleza kuwa hana mpango wa kujiunga chama chochote cha siasa na badala yake atakuwa mshauri wa kisiasa, huku akimshauri Freeman Mbowe kuondoa makundi yaliyopo katika chama hicho. Alitangaza uamuzi huo siku chache baada ya kushindwa kwenye uchaguzi wa mwenyekiti wa kanda ya Pwani ambapo alipigiwa kura nyingi za hapana na hivyo amehitimisha safari yake ya miaka 4 ndani ya upinzani.
Nimeona ndani ya vyama sikuweza kusaidia kama nilivyohitaji. Kwa hiyo nikaona kwamba labda nikiwa nje sasa naweza nikasaidia zaidi.
Lakini kwa nini kipindi hiki baada ya kukosa wenyekiti kanda ya Pwani na vile vile kuwepo na changamoto katika kama ulivyosema kuhusiana na swala zima la kupata nafasi ya kuingia au kugombea wenyekiti taifa katika Chama cha Demokrasia ya Maendeleo Chadema?
Hiyo kukosa ilikuwa na mizengwe mizengwe mingi sana. Kwa hiyo hilo nalo niliona kwamba kama ambaye nimepigwa vita. Kwa hiyo nikaona kama unapigwa vita basi wakati mwingine ni kuamua tu sasa ama upambane ama upishe. Sasa mimi kwa umri wangu mimi sitaki tena mambo ya kupambana. Kwa hiyo nikaona nipishe, na kama nilivyoeleza mimi lengo langu ilikuwa ni kuimarisha upinzani, sio kutafuta madaraka, sio kutafuta vyeo. Kama wakitaka kunitumia, kama nilivyoeleza, mimi niko tayari kabisa na kwa moyo mweupe kuweza kusaidia, sio Chadema tu, hata CCM wakitaka, hata cha nini ACT wakitaka, hata chama chochote wakitaka.
Machi 14, 2019, Spika wa Bunge Job Ndugai alimwandikia barua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage kumtaarifu kuwa jimbo la Arumeru Mashariki lililokuwa likiongozwa na Joshua Nassari lipo wazi kutokana na mbunge huyo kupoteza sifa za kuendelea na nafasi hiyo. Taarifa ya ofisi ya bunge kwa umma ilieleza kwamba Nassari amepoteza sifa kutokana na kutohudhuria mikutano mitatu mfululizo ya bunge. Hatimaye uchaguzi mdogo wa jimbo la Arumeru Mashariki ukafanyika chini ya usimamizi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, na John Pallangyo akatangazwa kuwa mbunge mpya wa jimbo hilo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi John Danielson Pallangyo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Kilichompata Nassari hakikumwacha salama Tundu Lissu, ambapo Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ilitupilia mbali maombi ya mbunge huyo wa jimbo la Singida Mashariki aliyepinga uamuzi wa spika wa bunge Job Ndugai kumvua ubunge. Lissu hajarejea nchini kutoka Ubelgiji alikokwenda kwa ajili ya matibabu zaidi baada ya kushambuliwa kwa risasi Septemba 7, 2017. Estabela Malisa alifuatilia kwa karibu kesi hiyo iliyofika ukomo wake mwezi wa Septemba 2019.
Jaji Sirilius Matupa wakati akisoma maamuzi hayo mahakamani amesema kama maombi hayo yangesikilizwa mpaka mwisho ingesababisha jimbo la Singida Mashariki kuwa na wabunge wawili, jambo ambalo lingekuwa ni uvunjifu wa katiba na pia maombi hayo yalichelewa kufika. Jaji Matupa alisema baada ya uamuzi wa spika mambo ya kisheria yalipaswa kutokea mara moja na kwamba maombi hayo yangepelekwa wakati wa uchaguzi yangekuwa na maana zaidi, kwa kuwa ibara ya 77 ya katiba imekataza jimbo moja kuwa na wabunge wawili na kuwa hata sheria ya uchaguzi inaeleza uwepo wa mbunge mmoja katika jimbo moja. Lakini pia Jaji Matupa amesema kwa mujibu wa sheria mahakama haiwezi kuingilia masuala ya viapo vya wabunge, badala yake inashughulikia uchaguzi. Halikadhalika, Lissu aliomba mahakama imwamuru spika wa bunge ampe nakala ya taarifa ya kumvua ubunge pamoja na kuamuru kusitisha kwa kuapishwa mbunge mteule wa Singida Mashariki Miraji Mtaturu, maombi ambayo yalitupiliwa mbali.
Tunatambua haki hii haiwezi kupatikana kwa urahisi sana kwa sababu mbalimbali, lakini nipende kurejea maneno ya awali kwamba sisi kama chama tunaheshimu mahakama kama chombo muhimu cha kutoa haki katika taifa.
Historia ya chama cha wananchi CUF iliandikwa upya mwaka 2019 baada ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kubariki uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa wa kumtambua Profesa Ibrahim Lipumba kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama cha wananchi CUF. Kutokana na hatua hiyo, mahakama ikatupilia mbali maombi yaliyofunguliwa na Maalim Seif Sharif Hamad aliyeomba mahakama kutoa amri ya kubatilisha barua ya msajili wa vyama vya siasa ya kumtambua Profesa Lipumba kuwa mwenyekiti wa chama hicho.
Walijua kesi haina mashiko, haina msingi, na ili kuendeleza kutusumbua na tusifanye shughuli za chama, ikawa wanafungua kesi nyingi, kesi zaidi ya 38, karibu kesi 39. Kwa kuzingatia katiba ya chama cha CUF, mwenyekiti wa taifa wa chama cha CUF ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Hii ni shughuli, ni kazi ya msajili. Hivi sisi tumemaliza uchaguzi, tunatakiwa kujaza fomu kuzipeleka kwa msajili kwamba viongozi wa chama cha CUF waliochaguliwa kwenye mkutano mkuu ni hawa.
Ni dhahiri uamuzi huo haukumfurahisha Maalim Seif Sharif Hamad ambaye haraka akatangaza kuachana na CUF na kisha yeye na wenzake kujiunga na ACT Wazalendo wakiongozwa na kauli mbiu shusha tanga pandisha tanga.
Kabla ya kuchukua maamuzi haya tunakwenda wapi? Tulitembelea baadhi ya vyama, ili kuambia ikitokea sisi kuhama, je, mko tayari kutukaribisha? Na mko tayari kutukaribisha kwa masharti gani? Tukachambua yale tuliyoyaona mote, tukaamua kwamba tukaona kwamba ACT Wazalendo hawa kwa kweli masharti yao sio magumu. Tukazisoma katiba zao na tukaona katiba ya ACT Wazalendo it fits us.
Kwa hivyo tukaamua kwenda huko.
Mwaka 2019 haukuwa mwaka mwepesi kwa majirani zetu Msumbiji, Malawi na Zimbabwe, nchi zilizokumbwa na maafa kufuatia kimbunga Idai kilichopiga maeneo hayo na kusababisha vifo vya maelfu ya watu na wengine kadhaa kukosa makazi kutokana na asilimia kubwa ya maeneo hayo kuharibika. Serikali ya Tanzania ikatoa shehena ya dawa, vitendanishi na vyakula kwa nchi hizo. Waziri wa mambo ya nje Profesa Palamagamba Kabudi na waziri wa afya Ummy Mwalimu walikabidhi msaada huo kwa mabalozi wa nchi hizo katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, Dar es Salaam. Msaada huo ulikuwa ni tani 8 za dawa na vitendanishi kwa kila nchi na tani 7 za mchele kwa kila nchi ya Zimbabwe na Msumbiji, huku Malawi ikipata tani 200 za mahindi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais baada ya kupata taarifa hizi na yeye baada ya kuzungumza na Rais wa Msumbiji, Rais wa Malawi na Rais wa Zimbabwe, Tanzania imeona ni vyema katika undugu wetu na umoja wetu na ujirani wetu tuweze kuwapelekea nchi hizi msaada. Watu ambao wamefariki na kuathiriwa, kwa mfano katika mji wa Beira watu 88, kule Manica watu 68, kule Zambezi watu 51, kule Tete watu 19, jumla 221.
Kwa tumeweka dawa za ORS, lakini pia tumeweka dawa kwa ajili ya kutibu kwa kutumia maji. Watanzania wanapenda kutumia jina la drip. Kwa hiyo tunayo pia infusion kwenye tani mbalimbali, lakini pia tumeweka mashuka, tumeweka magodoro, tumeweka na vyandarua kwa sababu pia sasa hivi watu wanalala nje, lakini tumeweka pia na blanketi na tumeweka pia na dawa kwa ajili ya kuzuia maumivu, na tuko tayari pia kutuma madaktari pale ambapo watahitajika kutoa huduma za dharura.
I'm becoming speechless looking at what
Kwa kweli nimekosa maneno ya shukurani nikiangalia kilichofanywa na serikali ya Tanzania chini ya uongozi bora wa Rais Dr. John Magufuli kwa alichowatendea watu wa Malawi. Ni jambo ambalo hatukulitarajia. Mnajua Rais Peter Mutharika wa Malawi alitangaza kuwa lingekuwa janga la kitaifa.
it being a disaster, a national disaster. And
Today is a great day. It is one among several days
Leo ni siku kubwa. Ni moja miongoni mwa siku kadhaa ambayo inaonyesha uhusiano wa muda mrefu kati ya Zimbabwe na Tanzania.
long standing relationship between Zimbabwe and Tanzania.
Portanto, muita gente morreu, muita gente está morrendo por falta de socorro, muitas estradas destruídas, corte de comunicação entre as cidades atingidas com o resto do país.
Watu wengi wamekufa na bado wengi hawajulikani walipo kwa sababu ya kukosa msaada. Barabara zimeharibika na hakuna mawasiliano na maeneo mengine ya nchi.
Sekta ya michezo nayo ikaandika historia mpya nchini baada ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kufuzu kucheza fainali za michuano ya soka barani Afrika kwa mwaka 2019, AFCON 2019, tangu mwaka 1980. Katika hafla ya kuwapongeza wachezaji wa Taifa Stars na bondia Hassan Mwakinyo ambaye alishinda pambano lake dhidi ya bondia Sergio Gonzalez wa Argentina jijini Nairobi, Kenya, Rais Dr. John Magufuli akaitaka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kufuatilia uendeshaji wa uwanja wa Taifa ili kujiridhisha juu ya mapato na matumizi ya fedha za uwanja huo pamoja na kuangalia ubora wake kutokana na kuwapo kwa taarifa kuwa maeneo yanayoharibika hayafanyiwi matengenezo ipasavyo.
Namshukuru Mungu. Kwa hiyo hongereni sana kwa hilo.
Ni Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo hafla hii imehudhuriwa na Makamu Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, viongozi wa shirikisho wa mpira wa miguu nchini TFF, Kamisheni ya Ngumi Tanzania TPBRC na kamati ya ushindi ya Taifa Stars inayoongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Pamoja na pongezi, Rais Magufuli akahoji juu ya ulinzi na usalama wa watu wa uwanja wa Taifa kwa ujumla wake.
Kama uwanja ule una kapasiti ya watu 63 au hata 70, kama watu wengi walikatishwa tiketi, tiketi za Tanzania huwa hazina limiti. Je, swala la security wameliangaliaje watu wa wizara? Je, kama watu 200,000 wangeingia mle ndani na uwanja kapasiti yake ni 63, je, kama unge collapse watu wangapi wangekufa? Je, wizara, vyombo vyetu vya ulinzi na nini vinalionaje hili?
Katika kuwatia motisha wachezaji hao, Rais Magufuli ameagiza kupatiwa kiwanja kimoja kila mmoja katika eneo moja katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma kwa kila mchezaji wa Taifa Stars. Bondia Hassan Mwakinyo, mchezaji wa zamani na nahodha wa Taifa Stars Leodegar Chilla Tenga, na mchezaji wa zamani na mfungaji wa bao aliwezesha Tanzania kufuzu AFCON mwaka 1980 Peter Tino, ambaye pia amezawadiwa shilingi milioni 5.
Katika hali isiyo kawaida huko Nkasi, Rukwa, mwanamke mmoja mjamzito aliyefahamika kwa jina la Joyce Kalinda alijichana kwa wembe katika tumbo lake na kisha kutoa mtoto wa kike ambaye hadi leo kwa nguvu za Mungu anaendelea vizuri akiwa na siha njema yeye na mama yake. Sami Kisika alifuatilia maendeleo ya awali ya mwanamke huyo baada ya kujifungua kwa njia isiyo ya kawaida.
Mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa Dr. Boniface Kasurura amesema kuwa timu ya wataalamu wa mkoa huo walilazimika kwenda katika kituo cha afya cha Kirando na kumchukua Joyce Kalinda mwenye umri wa miaka 32 kisha kumleta katika hospitali ya rufaa ya mkoa kwa ajili ya kujiridhisha na maendeleo ya afya yake, licha ya kuwa tayari alipata msaada mkubwa wa kimatibabu kutoka kwa madaktari wa kituo cha afya cha Kirando.
Mpaka anapata fahamu na tunamkuta alikuwa amekwisha patiwa zaidi ya unit 4 za damu na damu bado ilikuwa ipo. Kwa hiyo tuseme tu kwamba juhudi za serikali kujenga hivi vituo kuwa karibu na wananchi imesaidia sana, kwa sababu kwanza nyumba anayoishi ni jirani sana na kituo. Sasa angekuwa anakaa mbali, maana yake ule umbali wa kumsafirisha ungeweza kupelekea yeye kupoteza maisha njiani.
Juni 13, 2019, nchi za Afrika Mashariki zilisoma bajeti kuu za serikali kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Serikali ya Tanzania bajeti yake yenye kuimarisha miundombinu kwa kiwango kikubwa ikiwemo reli, barabara na kusambaza umeme vijijini ilitegemewa kutumia takriban dola bilioni 14.3 sawa na shilingi trilioni 33.1 katika mwaka huo wa fedha, kukiwa na ongezeko kidogo ikilinganishwa na shilingi trilioni 32.5 katika mwaka wa fedha 2017-18.
Moja ya maeneo ambayo uwasilishwaji wa Waziri Dr. Philip Mpango umezingatia ni kuondokana na kero ambazo zimekuwa zikilalamikiwa na wawekezaji pamoja na wafanyabiashara hapa nchini. Na hapa serikali inatangaza mwarobaini na kusudio la kuondokana na kadhia hii ikiwemo tozo mbalimbali zinazotozwa hapa nchini.
Serikali inapendekeza kufuta au kupunguza ada na tozo jumla yake 54 zinazotozwa na wizara, idara na taasisi zinazojitegemea ili kuondoa kero na urasimu kwa wafanya biashara na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji.
Moja ya mapendekezo ambayo serikali imekuja nayo katika mwaka ujao wa fedha 2019-2020 ni kuhusiana na mjadala wa taulo za kike ambao umekuwa unaibuka mara kwa mara hapa bungeni jijini Dodoma. Katika hili imekuja na mapendekezo ya kufuta msamaha wa kodi katika bidhaa hiyo, lakini kwa upande wa pili wa shilingi imekuja na namna nyingine ya kuhakikisha kwamba inachochea viwanda vipya vya bidhaa hiyo hapa nchini. Sheria nyingine ambayo serikali inakusudia kuifanyia marekebisho kwa mwaka ujao wa fedha ni sheria ya usalama barabarani sura ya 168 inayohusiana na upatikanaji wa leseni na tozo zake.
Napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya usalama barabarani sura ya 168 kama ifuatavyo. Moja ni kuongeza muda wa leseni za udereva kutoka miaka 3 ya sasa hadi miaka 5. Mbili, kuongeza tozo ya leseni ya udereva kutoka shilingi 40,000 kwenda shilingi 70,000. Na tatu, kuongeza ada ya kadi ya usajili wa magari kutoka shilingi 10,000 hadi shilingi 50,000, pikipiki za matairi matatu kutoka shilingi 10,000 hadi shilingi 30,000 na pikipiki kutoka shilingi 10,000 hadi shilingi 20,000. Lengo la mapendekezo haya ni kupunguza gharama za kuchapisha leseni kwa kipindi cha miaka 3 kwa kuwa leseni hizo zinaweza kudumu zaidi ya miaka 5. Hatua hizi kwa pamoja zinatarajiwa kuongeza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 18,147.
Tukisalia bungeni, mapema kabla ya kuwasilishwa kwa bajeti kuu ya serikali, kulishuhudiwa uwasilishaji wa bajeti za wizara mbalimbali zilizoainisha mikakati yake kuelekea mwaka wa fedha 2019-2020.
Hakuna bajeti iliyokwamishwa, lakini wabunge walikuwa wakali katika baadhi ya maeneo, hasa kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo, huku wakilalamika kupunguzwa kwa bajeti kwenye baadhi ya wizara na kuitaka serikali kutoa kwa wakati fedha za wizara zinazoidhinishwa ili kuchochea ufanisi.
Lakini wakati wa mijadala ya bajeti kukaibuka jambo baada ya bunge kushuhudia hatua iliyochukuliwa awali na Spika Job Ndugai ya kusitisha kwa muda uwakilishi wa mbunge wa Bunge la Afrika Stephen Masele, ambaye pia ni makamu wa rais kwenye bunge hilo.
Ni kiongozi ambaye amekuwa akifanya mambo ya hovyo hovyo, na ndio maana tumemuita kidogo kwenye kamati ya maadili tufafanulie, huenda labda yuko sahihi, lakini kwa mtazamo wetu amekuwa akifanya mambo ambayo ni hatari kubwa, ikiwemo kugonganisha mihimili. Anapeleka kwenye muhimili wa serikali juu kabisa maneno mengi ya uongo na ushahidi upo, na kulidhalilisha bunge. Ni kiongozi amejisahau, hajui hata anatafuta kitu gani.
Haikumchukua muda mrefu mbunge Masele kuitikia wito wa spika kwa kufika bungeni na kisha kuhojiwa kwa takriban saa 4 na kamati ya kudumu ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Kilichomfikisha mbele ya kamati hii ni kujibu tuhuma dhidi yake za utovu wa nidhamu kama ilivyoelezwa na Spika Ndugai.
Kamati ilifanya uchambuzi wa mashtaka na ushahidi na hatimaye ilimpata na hatia kwa makosa manne ambayo ni yafuatayo. Kosa namba 1, kuandika ujumbe MMS wa maneno ya uongo na kuutuma kwa viongozi. 2, kusafiri kwenda nje ya nchi bila kupata kibali cha spika. 3, kutotii wito wa spika uliomtaka kurejea Tanzania ili kuhojiwa na kamati ya maadili. 4, kuchonganisha viongozi kwa kutoa taarifa zisizokuwa na ukweli alipokuwa anahutubia bunge la African Pub.
Mbele ya bunge lako tukufu kukuomba radhi kama mkuu wetu wa muhimili huu, na ieleweke kwa namna yoyote ile, sikufanya mambo haya kwa makusudi ya kukuvunjia heshima. Sikufanya haya yanayoitwa ni makosa kwa nia yoyote ya kukudharau.
Kwa hiyo nawaombeni waheshimiwa wabunge, jambo hili mwenyekiti mtoa hoja liishia hapa, tusamehe na kupuuza.
Mwaka 2019 ukawa ni mwaka wa neema kwa baadhi ya wanunuzi wa korosho kwa mtindo maarufu wa Kangomba, ambao kimsingi korosho yao haikupaswa kununuliwa na serikali. Wakapata msamaha kwa sharti la kukiri na kuomba msamaha. Rais Magufuli alitoa msamaha huo akiwa katika moja ya ziara zake mkoani Mtwara.
Najua wapo watu waliokuwa wananunua korosho zikiwa mashambani, wengine wamenunua maua kwamba yakichanua ni yangu. Sasa wale watakaokiri kwamba wao walikuwa ni makangomba na walinunua korosho zao wakaziweka pale na zimechukuliwa na serikali, na kwamba walifanya kosa kwa kununua mahali ili kusudi wapate faida, na wanaomba serikali wasamehe iwalipe. Nataka niseme muangalie hao nao tuwalipe, ila wasirudie kwenye msimu unaokuja.
Pamoja na kazi nyingi alizofanya ndani ya nchi, Rais Magufuli alikuwa na ziara ndefu katika nchi za ukanda wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC.
Wakiwa nchini Afrika Kusini walishuhudia kuapishwa kwa Rais Cyril Ramaphosa kabla ya Rais Magufuli kukutana naye katika ikulu ya jijini Pretoria. Kukutana kwao kukatangaza neema kwa walimu wa Kiswahili wa Tanzania ambao wamepatiwa fursa ya kufundisha somo hilo katika shule za msingi na za sekondari za Afrika Kusini. Hii ni baada ya nchi hiyo kuanza kufundisha lugha hiyo adhimu, ikiwa ni hatua za kukikuza Kiswahili barani Afrika. Baada ya Afrika Kusini, Rais Magufuli akawa na ziara ya siku 2 nchini Namibia akiwa na mwenyeji wake Rais Dr. Hage Geingob, ambapo viongozi hao wamekuwa na mazungumzo ya kuendeleza uhusiano baina yao katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo. Na pia akawa na ziara ya siku 2 nchini Zimbabwe kwa mwaliko wa mwenyeji wake Rais Emmerson Mnangagwa, ambapo viongozi hao pia wamekubaliana kudumisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo.
Mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka wa neema kwa wafungwa na mahabusu wengi kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya nchi hii. Ziara ya rais katika gereza la Butimba ukawa mwanzo wa nafuu yao baada ya rais kubaini mazingira tatanishi ya hukumu za wafungwa na kesi zinazowakabili mahabusu. Septemba 2019, Rais Magufuli akatangaza kuwasamehe watuhumiwa wa makosa ya uhujumu uchumi, walioko mahabusu ikiwa watakiri na kuomba msamaha na kurejesha fedha wanazodaiwa.
Kama wapo watu wa namna hiyo ambao wako mahabusu kwa sababu ya kesi za uhujumu uchumi ambazo hazitawafanya watoke mapema kwa mujibu wa sheria yetu, lakini wako radhi kurudisha zile fedha na kutubu kwamba hawatarudia, mimi ningeshauri watu wa namna hiyo, kama sheria inaruhusu, DPP wakatoke humo ndani.
Disemba 9, wakati wa maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru na 57 ya Jamhuri yaliyofanyika jijini Mwanza, Rais Magufuli akatangaza msamaha kwa wafungwa 5533 waliokuwa wanatumikia vifungo katika magereza mbalimbali nchini. Licha ya kuwa ni utaratibu wa kawaida kwa rais kutoa msamaha kwa wafungwa katika siku ya uhuru, lakini huu ni msamaha wa pekee kuwahi kushuhudiwa ambapo wafungwa wote 5533 walitangaziwa uhuru kamili, tofauti na misamaha mingine ambapo baadhi ya wafungwa hupunguziwa adhabu na wengine kuachiwa huru.
Na wasiwacheleweshe na kuwawekea mizengwe. Na orodha ya majina yao ninayo hapa. Iko wapi nani yangu hapa? Kamishna Jenerali, hebu njoo hapa. Hebu ifungue kabisa. Wahi bana. Mwache atafungua baadaye tu. Haya. Mwanza oye!
Rais Magufuli pia akawazungumzia watuhumiwa zaidi ya 600 wa kesi mbalimbali zilizofutwa zikiwepo za uhujumu uchumi.
Kwa kufuta pia kesi na kuachia huru mahabusu zaidi ya 345 kutoka katika kazi wanayoifanya katika mikoa mitatu sasa. Lakini pia imefuta kesi za waliokuwa watuhumiwa wa makosa ya uhujumu uchumi 256. Jumla watuhumiwa 601 tayari wameshaachiwa huru waliokuwa kwenye magereza yetu. Ndugu zangu, bila shaka misamaha hii yote itasaidia pia kupunguza tatizo la mrundikano wa wafungwa na mahabusu katika magereza yetu. Sifurahi sana kuongoza nchi ya watu wengi wakililia magerezani.
Rais Magufuli akawapa nafasi wa kutoa neno baadhi ya mawaziri wakuu wastaafu.
Ninataka niwaambie kweli, kwa mimi ninayetoka mkoa wa Dodoma, ningependa niseme kwamba ushahidi wa kinachofanyika awamu ya tano, ukitaka kukiona halisi, nenda mjini Dodoma. Kwa mtu ambaye alikwenda miezi miwili iliyopita, ukienda sasa hivi Dodoma kwa maendeleo tunapaa.
Nampongeza sana, amefanya kazi nzuri sana. Kama akiachiwa akapiga miaka yake 10, mheshimiwa, 10, ukipiga miaka yako 10, nchi hii itabadilika, itakuwa nchi kubwa ya ajabu ya maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo naomba tumuunge mkono.
Vyama vya siasa navyo havikuwa nyuma kwenye sherehe hizi. Baadhi ya wenye viti wa vyama vya siasa wakatoa salamu zao.
Nampongeza Rais kwa kazi aliyoifanya na namuomba pia ajue kuwa ana jukumu la kujenga demokrasia katika nchi yetu, hasa tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2020.
Tuvumiliane, tukosoane, turuhusu demokrasia, tukajenge taifa lenye upendo na mshikamano. Na Mheshimiwa Rais, una nafasi ya kipekee, una nafasi ya kipekee kuweka historia ya maridhiano katika taifa, kwani kuna wengine wanalalamika, wengine wanaumia. Basi Mheshimiwa Rais, tumia nafasi hiyo kaliweke taifa katika hali ya utengamano.
Siku moja baadaye, agizo la Rais Magufuli la kuachia huru wafungwa 5533 likaanza kutekelezwa katika magereza yote nchini. Ni siku ya kwanza ya utekelezaji wa msamaha wa rais uliosimamiwa kwa sehemu kubwa na wakuu wa mikoa. Machozi ya furaha baada ya wafungwa huru kukutana na ndugu zao.
Na mimi nitangaze rasmi leo kama mkuu wa mkoa wa Mbeya kwamba nawaonea huruma sana hawa ndugu zangu, kama huko wanakokwenda wataenda tena kurudia makosa. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimejipanga vizuri sana.
Huko Ruvuma haikuwa bahati kwa Transford Manyika kurejea uraiani baada ya kutumikia zaidi ya miaka 25 gerezani, kwani usiku wa furaha ya msamaha mauti ilimkuta.
Kwa maana hiyo sasa wafungwa ambao wametoka rasmi wamekuwa ni 179 baada ya wale wawili kuwa mmoja ametoka kwa rufaa na mwingine ametoka kwa bahati mbaya kwa kuchukuliwa na Mwenyezi Mungu.
Huko tunakoenda uraiani, tunaomba tuende tuwe walimu wazuri kwa ajili ya kuwafundisha wenzetu waelewe kwamba uhalifu ni kitu kibaya.
Nilikuwa natumikia nikiwa na mtoto, lakini nashukuru kuanzia sasa niko uhuru. Kwa kweli abarikiwe huko aliko, na tutakuwa yani tunamuombea Mungu ili amweke, ili aendelee kutusaidia na akumbuke na wengine ambao wapo gerezani.
Jijini Mwanza katika gereza la Butimba, wafungwa 79 kati ya 190 wameachiwa huru na kuonesha umuhimu wa kupewa vyeti kwa wafungwa wanaojifunza fani mbalimbali wakiwa gerezani ili kuwaongezea fursa ya ajira wawapo uraiani.
Naomba kupitia fursa hii, kwa sababu Mheshimiwa Rais anasema watu wafanye kazi na tumefundishwa, lakini elimu tunayopewa hatupewi vyeti.
Novemba 3 mwaka 2019, Tanzania ikampata CAG mpya ambaye alikuwa ni CAG wa saba katika historia ya ofisi hiyo nyeti ya serikali tangu uhuru. Charles Kichere akachukua kijiti cha CAG kutoka kwa Profesa Musa Assad aliyemaliza muda wake wa miaka 5 katika nafasi hiyo.
Mimi huwa naamini kwamba changes zinaweza kutokea, lakini zitokee katika namna ambayo zimepangwa vizuri. Si mwaminifu wa mfumo ule wa kutoa watu wote and then unaweka new team, you do this and this. Usually kuna disruption. Disruption can be very expensive kwa institutions kama hizi ambazo mtu anajifunza kwa miaka mingi sana. Kufikia level ya DIG, mtu amekaa katika ofisi 10 15 years ndio anapata nafasi hii. Kwa hiyo ile experience yake ni muhimu sana kuitransfer kwa mtu mwingine. Ukifanya immediate disruptive changes utapoteza ile institutional memory and then things will become much more difficult kufanya. Sasa hapa tunatoa hiyo semblance ya makabidhiano, ni sheria ya ukaguzi hii, Public Service Act Regulations. Kuna ripoti moja ya Human Resources Policy na ripoti moja ya ukaguzi. Karibu sana.
Asante sana Profesa, nashukuru sana.
Thank you very much.
Niwaahidi kwamba tutaendelea kuifanya hii kazi ambayo imefanywa na profesa na timu yake. Nitashirikiana na timu kuendelea kufanya kazi hii kwa umahiri mkubwa sana. Tutafanya kazi hii kwa kuzingatia weledi, uadilifu. Kama alivyosema profesa, CAG huwa sio anayefanya kazi. CAG ana take responsibility kwa kusaini report, lakini ripoti inaanzia chini kabisa kwa wafanyakazi wa chini kabisa. Huwezi kufanya kazi watu ambao umesambaratika sambaratika, hapo utakuwa umesambaratisha taasisi, na hutafurahi kuona mwanafunzi wako anaisambaratisha taasisi ambayo umekuwepo kwa miaka 5. Kama kutakuwa na mabadiliko yatafanyika kwa umakini mkubwa.
Tanzania imebeba jukumu kubwa la kuwa mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Rais Dr. John Magufuli aliyekabidhiwa jukumu hilo kwa niaba ya Watanzania Agosti 17, 2019 alichukua nafasi hiyo kutoka kwa Rais wa Namibia katika mkutano wa 39 wa SADC uliofanyika jijini Dar es Salaam. Katika hotuba yake ya kwanza kama mwenyekiti wa SADC, akazitaka nchi wanachama wa jumuiya hiyo kupaza sauti kwa pamoja kukemea vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa dhidi ya Zimbabwe.
Punde baada ya kuingia ukumbini, wimbo wa taifa ukapigwa pamoja na ule wa SADC, na ndipo katibu mtendaji wa jumuiya hiyo Dr. Stergomena Tax akazungumzia hali ya uchumi kwenye ukanda na kupongeza ukuaji wa Tanzania.
Uhimilivu wa uchumi Ni nyenzo muhimu sana katika maendeleo. Nimetoa takwimu ya jinsi nchi wanachama zilivyokidhi vigezo vya uchumi mpana wa SADC. Tuna vigezo na takwimu hizi zimeonyesha kwamba nchi wanachama zinafanya vizuri na Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama ambazo zinafanya vizuri.
Mwenyekiti anayeondoka akahutubia kwa mara ya mwisho, ambapo alibariki Kiswahili kwa lugha rasmi, kisha akakabidhi wenyekiti kwa Dr. Magufuli.
Swahili is going to be now the official fourth language of SADC.
Kiswahili kuanzia sasa ni lugha rasmi ya 4 ya SADC.
It now
Sasa nipo tayari kukabidhi uwenyekiti wa SADC kwa Mheshimiwa Dr.
gives me great pleasure, therefore, to officially hand over the chair of President of the Republic of Tanzania.
John Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
I would like to seize this opportunity
Napenda kutumia fursa hii kuomba jumuiya ya kimataifa kuondoa vikwazo ilivyoweka kwa Zimbabwe. Taifa hili tayari limeshafungua ukurasa mpya na lipo tayari kushirikiana na dunia. Kwa heshima hii, napendekeza kwa nchi zote za SADC kuendelea kuongea kwa sauti moja juu ya suala la Zimbabwe.
speak with one voice on the issue of Zimbabwe.
Mwaka unaomalizika ulikuwa ni mwaka wa pilikapilika za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ulioandaliwa na kusimamiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI inayoongozwa na Waziri Selemani Jafo.
Uchaguzi wenyewe uliingia dosari baada ya baadhi ya vyama vya siasa kutangaza kujitoa kutokana na kile wanachodai ni kuondolewa kwa wagombea wao kwenye kinyang'anyiro, huku wengine wao wakipigwa chenga wakati wakitaka kurejesha fomu na hivyo hazikupokelewa.
Kwa sisi kama chama tumeamua hatutashiriki zaidi zoezi hili.
ACT Wazalendo haitakuwa na mgombea hata mmoja.
Tunahitaji uamuzi uliopo mbele yetu ni uamuzi wa ujenzi wa chama.
Tumeagiza mamlaka zetu zote kwenye chama kuwaondolea udhamini hawa 149 waliowapitisha, waondolee udhamini. Pili, au wale wagombea waliopitishwa hawa waandike barua kwenye mamlaka zinazohusika wajiondoe wenyewe.
Baada ya kauli hizo, ndipo waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo akalazimika kukutana na wanahabari na kueleza kwamba hakuna kuweka mpira kwa pani na lazima kila chama kishiriki katika uchaguzi.
Hakuna mpira kuweka nini kwa pani, hakuna kukimbia.
Licha ya vyama vingine kujiweka kando na uchaguzi huu, lakini Novemba 17 wengine waliendelea kunadi sera zao wakiomba ridhaa ya wapiga kura ili wachaguliwe kushika nafasi ya wenyekiti na hata ujumbe, ambapo vyama vingine vya upinzani navyo vilionekana vikipiga kampeni hizo. Novemba 24 uchaguzi wa serikali za mitaa ukafanyika, ambapo mikoa minne ya Njombe, Ruvuma, Katavi na Tanga yenyewe haikuwa kabisa na uchaguzi huo, huku mikoa mingine ikifanya uchaguzi kwenye baadhi tu ya maeneo.
CCM 111.
Jioni ya siku hiyo matokeo yakatangazwa, huku walioibuka na ushindi wakijulikana kwenye maeneo waliofanyika uchaguzi na furaha ikagubika makada wa vyama husika. Mara baada ya kukamilika kwa uchaguzi huo, Waziri Jafo akakutana na wanahabari na kubainisha matokeo yalivyo kwa kila chama kilichoshiriki kwenye uchaguzi wenyewe.
Chama cha Mapinduzi, manake hayo ni jumla yote waliopita bila kupingwa na wale waliopigwa kura. Kwa upande wa wenyeviti wa vijiji, Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa nafasi 12,260 sawa na asilimia 99.9. Kwa upande wa chama cha Chadema, wenyeviti wa vijiji imeshinda nafasi moja, haikufanikiwa kupata mtaa, lakini wenyeviti wa vitongoji imepata nafasi 19, wajumbe kundi la wanawake imepata nafasi 39 na wajumbe kundi mchanganyiko imepata nafasi 71. Kwa upande wa chama cha wananchi CUF, nafasi ya vijiji imepata nafasi moja, Wenye viti ya mtaa hakufanyikiwa chama cha CUF kupata mtaa. Chama cha CUF kimefanikiwa kupata mitaa miwili. Wajumbe la kundi la wanawake imepata nafasi 3 na wajumbe kundi mchanganyiko imepata nafasi 14. Kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo haikufanikiwa kupata mwenyekiti wa kijiji, haikufanikiwa kupata mtaa, lakini imefanikiwa kupata mwenyekiti wa kitongoji mmoja. Wajumbe la kundi la wanawake imepatiwa kupata nafasi moja na wajumbe kundi nafasi mchanganyiko imepata nafasi 11.
Nacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa na mkutano mkuu ambao pamoja na mambo mengine ajenda ya uchaguzi mkuu ilitawala. Wajumbe wa mkutano mkuu walimchagua Freeman Mbowe kwa mara nyingine kuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa kipindi cha miaka 5 ijayo baada ya kumshinda mshindani wake kwenye kinyang'anyiro hicho Cecil Mwambe. Mbowe alipata kura 889 dhidi ya 59 za Mwambe na hivyo kupata nafasi ya kuendelea kushika wadhifa huo wa wenyekiti katika kipindi kingine cha miaka 5.
Lakini ndani ya chama chetu wamekuwepo wasaliti wa njia mbalimbali kwa staili mbalimbali, na hawakuisha juzi wala jana, na hawatakwisha leo wala kesho. Wajibu wetu kama wanachadema ni kukipenda chama chetu kwa wivu uliokithiri.
Watu wanaoabiri kati ya Dar es Salaam na Zanzibar wakapata neema baada ya ujio wa boti mpya na ya kisasa Kilimanjaro 7 inayomilikiwa na kampuni ya Azam Marine na Kilimanjaro Fast Ferries iliyoshushwa baharini na kuanza safari yake kwa mara ya kwanza Novemba 21, 2019.
Katika boti hii compared to boti zetu zingine zilizopita. Hii boti inakuwa powered kwa engine za QSK 95 Cummins ambao ni boti ya kwanza duniani fast ferry yenye engine ya namna hii. Kwa hiyo peke yake ni sifa si ya Kitanzania peke yake au ya Kiazam Marine, bali ni sifa ya kujivunia kwa upande wa Tanzania kidunia, kwa boti ya kwanza duniani yenye engine ya namna hiyo.
Mwaka 2019 unaweza kuutaja kama mwaka wa mafanikio kwa sekta ya anga. Uzinduzi wa jengo la tatu la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere na ununuzi wa ndege 8 mpya ndani ya kipindi cha miaka 4 ni hatua ya kujivunia. Rais Dr. John Magufuli aliwaongoza Watanzania mkoani Mwanza kuipokea ndege mpya aina ya Bombardier iliyokuwa ikishikiliwa nchini Canada.
Tulinunua ndege mpya 11 ambapo ndege hii ya leo ni ya 8 kuwasili. Ndege nyingine 3 kama hizi tayari zilikwisha wasili nchini pamoja na ndege 2 za Airbus 220-300 na nyingine 2 aina ya Boeing 878-8 Dreamliner, na kama mlivyosikia ndege 3 zilizobaki, moja kama hii ya leo Bombardier -8 Q400 itawasili mwezi Juni 2020 na nyingine 2 za Airbus 220-300 zitawasili mwezi Juni na Julai mwaka 2021.
Na kufikia hapo nahitimisha kipindi hiki maalum, mkusanyiko wa baadhi ya matukio yaliyojiri katika mwaka 2019. Mimi ni Faraja Sandegea.